So unadhani huno utakuwa mwaka ambao nchi ya Tanzania ndio itakuwa trending kwa miaka nenda miaka rudi, ama itakuwa trending mpaka huno mwaka wa 2020 ama mwaka wa 2025 utakapoisha, sijui itaendelea lini. Kigogo mpya ambaye ameweza kujitokeza jana na kueka malalamishi yake kwenye mitandao na kutangaza rasmi ya kwamba kitendo kilichofanyika nchini Tanzania sio kitendo halali na sio kitendo cha nchi ambayo inajisifia kuwa nchi ya kidemokrasia ifanyike. Wakati huo huo, kigogo mwingine pia vile vile wa nchi ya Kenya ameweza kujitokeza naye pia vile vile kulaumu lile shirika zima la United Nation na kuambia kwamba United Nation, ni vipi mtanyamaza wakati watu wanauliwa nchini Tanzania na msiongee ama kukashifu jambo hili? Asantenda, tusome habari ambazo Barack Obama ambaye alikuwa ni rais wa 44 nchini Amerika, huyu amesema hivi kabla hatujaanza kuteua kwa Kiswahili. Barack Obama say countries like Tanzania are not democracies. We have to stop pretending that countries where the president winner gets 98% of the votes because the opposition candidates are locked up or can't get to TV are democracies. A democracy is about strong institutions, minority rights, freedom of speech, freedom of expression and free press from the media. Okay, Kiswahili ikimaanisha hivi: Barack Obama anasema au Barack Obama asema nchi kama Tanzania sio nchi ya kidemokrasia. Tunapaswa kuacha kujifanya kuwa nchi ambazo mshindi wa urais anapata asilimia 98 ya kura kwa sababu wagombea wa upinzani wamefungwa au hawawezi kufika kwenye TV ni za kidemokrasia. Demokrasia inahusu taasisi imara, haki za wachache, uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Good. So this is a news from America ambapo Donald Trump ameweza kuzichapisha kisa na maana kubwa akisema kwamba kunavyo ama watu wanajifanya wanafiki endapo wanasema kwamba kuna demokrasia ambayo ipo, wakati halali kabisa yeye anasema hakuna demokrasia. Na yule kiongozi wa Kenya pale amekuja amesema hivi, ambaye anajiita Boni Khalwale, amekuja amesema kwamba today we are seeing election in Africa countries being conducted by sitting president. Yani leo tunaweza kushuhudia kwamba uchaguzi wa kupiga kura nchi za Afrika ambao unasimamiwa na marais ambao wako kwenye viti, their opponents are arrested and abducted. Yani wale ambao ni wapinzani wao wakubwa wanazuiliwa magerezani na wengine wanatekwa. Instead of the African Union addressing this, it's busy congratulating the president. Badala ya kwamba lile shirika la Umoja wa Afrika liweze kuzungumzia masuala haya, shirika hilo linaenda kumsifia yule ambaye ni rais, wanasema ni mteule. It has become a special club for African president to protect each other. Yani imekuwa kambe kama sasa ni kitu cha kawaida ya kwamba marais wa nchi za Afrika wanajaliana wenyewe kwa wenyewe, akimaanisha kwamba rais wa Kenya akikosea na akipata kashfa kutokana na wananchi wake, basi rais wa Tanzania atamtetea ama rais wa Uganda atamtetea. Na rais wa Uganda akikosea, akipata kashfa kwa wananchi wa Uganda, rais wa Kenya na Tanzania watamtetea. Vile vile pia rais wa Tanzania akipata kashfa kutokana na wananchi wa Tanzania, ama rais wa Kenya na Uganda watamtetea rais wa Tanzania. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo ilitokea. Sasa nikuulize tu, je, maneno ya Barack Obama unayahisi vipi? Unahisi Barack Obama ameongea kitu sahihi ama unahisi Barack Obama ameongea kitu ambacho anaonekana kambe kama anajipendekeza kwa nchi ya Tanzania ama anataka kuiharibia sifa nchi ya Tanzania? Maoni yako ni yapi kulingana na taarifa ambayo Obama ameongelelea, ambapo amesema kuna unafiki mkubwa wa kidemokrasia ndani ya Tanzania, ambapo watu wanastahili waache waseme ya kwamba ni ubaya, ni ubaya, kilichofanyika si kitendo kizuri, lakini kwa sababu ya maisha yaishe na maisha Yasonge, lakini demokrasia, Barack Obama amesema kwamba Tanzania kamwe kabisa haina demokrasia kulingana na kile kitendo ambacho kiliweza kutokea tarehe 29 mwezi wa 10. Okay, tuongee kuhusu ile ambapo amesema pia Barack Obama ambapo hakuna haki ama hakuna uhuru wa wale ambao ni waandishi ama wale ambao ni watangazaji wa habari ama vyombo vya habari nchini Tanzania havina kamwe kabisa ule ambao ni uhuru wa kutangaza ama kupeperusha habari. Je, vyombo vya habari vya Tanzania vilikuwa wapi kuhakikisha je, vyombo vya habari vya Tanzania vilikuwa wapi kuwafahamisha wananchi wa Kitanzania yaliyokuwa yakijiri nchini mwao wakati wa maandamano ya kupinga uchaguzi wa Oktoba tarehe 29? Vilikuwa wapi kuwaarifu nini cha kufanya katika mazingira yaliyoonekana kuwa ya hatari? Okay, vilikuwa wapi vyombo vya habari kuwapa wananchi jukwaa la kusema na kutoa maoni yao? Na je, hata sasa vyombo vya habari viko wapi? Unamzungumziaje ama unavizungumziaje? Unazungumziaje wewe kama mwananchi wa Tanzania kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania? Ukiangalia maswali yaliyoulizwa, maswali niliyouliza hapa ni maswali ambayo yanahitaji majibu kutokana na vyombo ama kutoka kwa vyombo vya habari nchini Tanzania. Aha, tuulize swali la kwanza ambalo nimelisema hapa. Vilikuwa wapi wakati maandamano yanataka kuanza tarehe 29? That is the first case. Je, walisema ya kwamba wananchi je, walitoa maoni yote kuhusu maandamano ama waliarifu chochote ama kupiga video ama kusambaza picha na video ambazo zinaendelea kwa yale maandamano ambayo yalikuweko tarehe 29? Sio hivyo pe, vilikuwa wapi wakati vilikuwa wapi kuarifu nini cha kufanya katika mazingira yaliyoonekana kuwa ya hatari? Kuna mazingira mengine ambayo yalikuwa kama Dar es Salaam pamoja na sehemu zingine tofauti tofauti nchini Tanzania ambapo mwananchi ilikuwa ni hatari kwake kufika sehemu kama zile, kwa sababu ya kwamba kulikuwa kuna ubomozi, kuna wengine kuna wakora na kwingine kuna lile jeshi la polisi ambalo lilikuwa linapiga watu risasi na kuwaua. Vyombo vya habari ambapo ndio kazi yao kubwa ya kupeleleza vitu kama hivi vinatokea wapi, ili waweze kufahamisha wananchi waweze kujiepusha na sehemu kama hizi. Vyombo vya habari vilikuwa wapi? Kwa nini havikutangazia wananchi wakati huo? Vilikuwa wapi kuwapa wananchi jukwaa la kusema na kutoa maoni yao? Kuna wakati ambapo wananchi wanatamani wakuwe consulted, sorry, wakuwe yani roho zao zinyepesishwe nyepesishwe in a way that watajipa moyo. Wanatazamia kuingia kwenye mtandao ili waonane na vyombo vya habari na wanahabari wao ambao wanawapenda kila siku, waweze kuongea jambo na kujadiliana kwa pamoja pasi kutumia nguvu yoyote, ni kutumia tu nguvu ya bando na kuandika pale yale maoni yao. At least maoni yangeweza kusomwa na watu wengi na hatua mwafaka ingeweza kuchukuliwa kulingana na maoni ya wengi, maybe tusingefika pale ambapo tulifika. Vilikuwa wapi kuwapa wananchi jukwaa la kusoma na kutoa maoni yao? Na je, hata sasa vyombo vya habari viko wapi kutangaza ni kipi kilichoweza kutokea kwa zile siku 5 ambazo hatukuviona vikipeperusha habari hewani? Kiukweli kabisa haya ni maswali mazuri na maswali mazito ambayo yameweza kuangaziwa hapa kwenye hii tamthilia yote nitasema, ambayo tunaita kama tamthilia, though it's not a tamthilia but mimi upande wangu nitaisema ni tamthilia kwa sababu ni vipindi na yani vituko ambavyo vilianza kutoka tarehe 29 mpaka leo watu bado wanaongelea hii story na ni duniani sasa. Kama imefika wakati kama lile bunge la nchi ya Amerika linaweza kuketi na kudiscuss kuhusiana na mpango mzima wa serikali ya Tanzania, then hiyo ni dhahiri shahiri inaonyesha kwamba ni jambo ambalo lina uzito na ni jambo ambalo linastahili kufuatiliwa kwa karibu sana sana, ili lisiweze kutokea tena kipindi chengine ama kutokea nchi nyingine yoyote hapa Afrika.